Yandarabobos yanderebosa. Bwana Yesu, ni wakati mzuri sasa. Tunaomba utuhudumie watoto wako kwa neno lako, tufundishe. Ninaomba unitumie mtumishi wako sawasawa na kusudi lako na mapenzi yako katika yale ambayo Mungu umeyakusudia siku ya leo. Asante kwa kuwa uko mahali hapa Bwana Yesu. Na Mungu, tumeachilia sifa za mioyo yetu. Tunaomba uzipokee, lakini utuhudumie sasa kwa neno lako, yale ambayo unatukumbusha, unatuonya, unatufundisha. Wewe wajua namna gani tutakuelewa na namna gani tutakusikia. Ninaomba utumike sasa pamoja nami, e Mungu, katika wakati huu, ili nami niweze kusema sawa sawa neno lako na kwa ujasiri na kwa roho ya hekima na ya ufunuo na maarifa na macho ya moyo wangu yakitiwa nuru, ili nione na kujua tumaini na kusudi lako siku ya leo. In Jesus mighty name. Amen. Pigie Yesu makofi. Sema haleluya. Sema haleluya. Leo tuna somo linasema mambo ya kuzingatia unapojiandaa kwa ajili ya unyakuo. Hiyo ndiyo habari ambayo Yesu ametupa siku ya leo. Sasa sisi ni watumwa wa Yesu. Tunaleta kama ambavyo Yesu anasema peleka. Tunaelewana vizuri? Yeye anasema leo wanakula hiki ndicho ambacho kimekusudiwa. Kwa hiyo leo unapokea kama Mungu alivyotaka. Sema amen. Na nilisema nitakufundisha ili upate ufahamu wa unyakuo. Lakini Mungu amesema waambie mambo ya kujiandaa kwa ajili ya kunyakuliwa. Sitachukua mtu ambaye hajajiandaa. Sema amen. Mtu ambaye amejiandaa, anajua anaondoka, huyo ndo atakayekuwa anachukuliwa siku hiyo. Sema amen. Amenipa kitabu cha kusimamia. Kitabu cha kusimamia au andiko la kusimamia, Mathayo 24 mstari wa 42 mpaka wa 44. Amesema simameni hapo, na usimame hapo ukiwaelekeza katika hilo somo ambalo nimekupatia. Sema haleluya. Mathayo sura ya 24 mstari wa 42 mpaka 44. Yes. Kwa hiyo kama wa kupokea na kusikia taarifa ya Mungu wako anayokuambia. Saizi hatuna ajenda kubwa zaidi tofauti na kuondoka. Sema amen. Hakuna ajenda kubwa zaidi ya kuondoka. Hicho ndo kilichobaki. Kama wewe unataka kuendelea kubaki, basi hiyo ni hiari yako. Tunaelewana vizuri? Lakini tunapomsubiri Yesu kuna mambo mengi tu ambayo Mungu atatutendea tukiwa duniani ili atimize agano lake. Sema amen. Mathayo sura ya 24 mstari wa 42 mpaka wa 44. Ni mistari miwili hapo tutasoma. Aliyepata naomba asome kwa sauti yake. Ndiyo. Anasema kesheni basi, kwa maana hamjui siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwivi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari. Sema jiwekeni tayari. Sema jiwekeni tayari. Endelea. Kwa kuwa katika saa msioidhani mwana wa Adamu yuaja. Hapo ndipo Mungu amesema tusimamie hapo. Sema haleluya. Amesema tusimame hapo, kwamba Mungu hatochukua mtu ambaye hajajiandaa, hajawa tayari. Tunaelewana vizuri? Atachukua watu ambao wako tayari. Anasema ninukuu vizuri kwa kusoma, anasema kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyozani mwana wa Adamu yuaja. Sasa saa usiyozani anaweza akarudi. Kwa hiyo jiweke tayari kuanzia muda huu. Tunaelewana vizuri? Manake Kama hautakuwa tayari hauondoki. Tunaelewana vizuri? Tutaona mifano kadhaa hapa ambayo Mungu amenisemesha na pointi ambazo amenipa. Lakini neno kubwa sana anasema sichukui watu ambao wako tayari kuondoka. Kwa hiyo wale ambao wako tayari, manake wanatazamia muda wowote. Kwa hiyo kama ni nguo wameshavaa, viatu wamevaa, kama ni nywele ameshachana tayari, nauli ameshika mkononi, hela ya kula njiani yuko nayo, yani tu honi ikipigwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati fulani tulikuwa tuko station tunasubiria treni kwenda mahali fulani hivi. Sema amen. Sasa muda tuliotarajia ya kwamba treni litafika na tulioambiwa, treni halikufika. Sema amen. Sema haleluya. Halikufika. Kwa maana hiyo tukapewa taarifa nyingine ya kwamba baada ya masaa mangapi hiyo treni itakuwa limeshafika, kwa sababu huko njiani kuna shida imejitokeza, kwa hiyo treni halitafika kwa wakati, lakini muda fulani linaweza likawa limefika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini baadaye ule muda ukapitiliza. Ulipopitiliza ule muda wakasema mawasiliano hayajakaa vizuri, kwa hiyo jiwekeni tayari, kwa saa msiozani linaweza likafika. Haleluya. Kwa sababu gani? Kuna wakati ambao tulikuwa tumeambiwa kwamba kwa muda huu haliwezi kufika ila baada ya masaa matatu. Kwa hiyo watu wakawa na uhuru wa kufanya chochote ndani ya masaa matatu kwenda kokote, na wakarudi kwa sababu wameambiwa masaa matatu yatapita hakika. Tunaelewana eh? Lakini baada ya masaa matatu waliporudi halieleweki. Wakasema jiwekeni tayari, saa msiozani linaweza likafika. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikaa tayari. Na kwa sababu gani tulikaa tayari? Kuwahi siti. Ukikosa siti kwenye treni na msafara wako ni kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, utasimama mpaka uone. Na nisikia ninachosema, kwa sababu asilimia kubwa linakuwa limejaa. Kwa hiyo watu wanakuwa wako macho kuwahi siti, aidha kama kuna mtu alishuka hapo njiani, ili nikisimama tu niwe wa kwanza kuingia. Kwa hiyo pale watu wanakaa makini, wakisikia honi, maana linapiga likiwa mbali na honi yake inasikika mbali sana. Sema amen. Haleluya. Unakuta watu wamejaa lelini pale, wanasubiri namna ya kuingia. Wengine wanaingia hata halijatulia vizuri. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Kwa hiyo sasa anaposema jiwekeni tayari, maana yake kama ni begi hakikisha uko nalo hapa. Ngoja nikufananishie kitu kimoja. Elisha alikuwa na Elia. Kuna wakati ambao Elia ulifika wakati wake wa kunyakuliwa. Tunaelewana vizuri? Kama uamini kwamba kuna unyakuo, lakini tunataka tukwambie Elia alinyakuliwa. Henoko alinyakuliwa. Tunaelewana vizuri? Watumishi wa Mungu wapo walioondoka kwa kupaa, walinyakuliwa. Sema amen. Sema haleluya. Kwa hiyo hata sisi tunatarajia kuondoka kama wale walivyoondoka, kwa sababu tumeahidiwa. Sema amen. Sema haleluya. Kwa hiyo lazima ujiweke tayari, kwa sababu amesema kaa tayari. Elisha aliambiwa kwamba mtumishi wako leo anaweza akatwaliwa. Tunaelewana vizuri? Wale manabii walimtabiria, akasema ninajua, nyamazeni. Bwana Yesu asifiwe. Na Elia alikuwa anatafuta namna ya kujificha ili aondoke, Elisha asifanyeje? Asimuone. Na kuambia Elisha alikuwa amekaa tayari, alikuwa macho muda wote. Tunaelewana eh? Anamwangalia Elia. Elia alivyoona huyu mtu amekuwa kero, chooni amefika. Naenda huku yupo. Nikalala, sasa tunalala wote. Bwana Yesu asifiwe. Akasema huku kung'ang'aniana sana, shida ni nini? Akaambia unataka nini? Omba lolote utakalo. Ukiniona ninapoondoka hilo jambo utakuwa umelipata. Akasema nataka sehemu ya roho yako. Sema amen. Haleluya. Haleluya.
Akasema ukiniona ninapoondoka umepata, usiponiona umekosa. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kuwa makini, kwa sababu nitanyakuliwa. Siendi kupanda gari polepole. Yaani kitendo cha chap chap. Sasa usiponiona umeisha. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Hivi mnajua unyakuo utakuwa ni wa muda gani? Labda unavyofikiri ni dakika moja. Tunaelewana eh? Dakika moja unyakuo umeisha. Yaani kila mtu akuondoka ameondoka, wakubaki amebaki. Dakika moja. Unanisikia? Yaani zoezi lote la unyakuo litakuwa la dakika hii moja. Sasa wale mnaosema mtadaka shati, mimi nitaona. Kama kuna mtu anasema mimi nitadaka shati la mchungaji, nasubiri. Ndani ya dakika moja kila kitu kimekaa sawa. Watu wamepotea. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Mungu anasema jiweke tayari. Ina maana hata saa hii Mungu akiwa anatazama mbinguni, sasa hivi wangapi wako tayari? Yule amesahau begi, nikienda kumchukua atasema nimesahau begi nikachukua. Wamama huwa hawawezaki kujiweka tayari. Hawawezi. Hata mambo ya duniani tu ya kawaida. Ukitaka kujua kwamba hawako tayari, panga naye safari. Mwambie saa 6:30 tunaondoka. Mwenzako saa 6:30 ndio yuko kutafuta maji ya kuoga. Na nisikie vizuri. Na hata kama yuko tayari basi atasema sijachana nywele. Unanisikia? Yaani atakuwa tu na sababu ya kuchelewesha. Nyinyi wenyewe mnajuana. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu hataki uwe umekaa kuna kitu umekiacha nyuma. Anataka uwe tayari. Sema tayari. Sema tayari. Swali langu ni hili. Uko tayari? Eh? Kitu gani kinakwambia uko tayari? Eh? Kwa sababu umejitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Umejitakasa. Unafaa kwenda, sio? Haleluya. Sasa basi leo tutajua mambo mengi tu hapa ya kuzingatia unapojiandaa kwa ajili ya kuondoka, kwa ajili ya unyakuo. Sema amen. Yes, jambo la kwanza nitafundisha kidogo maana nakaribia kumaliza. Hapo nilikuwa naweka introduction ili tutaendelea kwa sababu sio somo la siku moja. Sema haleluya. Sema haleluya. Sio somo la siku moja, ni la muda mrefu. Kwa hiyo ipo nimeweka introduction tu kwa sababu ni papana. Lakini lazima ujue kwamba lazima uwe tayari. Unanisikia ninachosema? Wanangu, licha kwamba tunasubiri baraka za Mungu, tunasubiri Mungu atuinue. Sawa? Hiyo ni another process. Lakini kuna first process ambayo inaendelea kwa ajili ya kutuandaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo tutabarikiwa lakini tukiwa tumejiandaa. Tunakula chakula huku tumeweka mabegi tayari. Tunapokea baraka huku tayari tunafanyeje? Tunaendelea kupokea baraka huku tayari tumejiandaa tayari kwa ajili ya kuondoka. Unanisikia ninachosema? Ndio maana Mungu hataki akubariki afu ukosane naye. Anataka baraka zisikuharibie kitu chochote. Nanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wataacha maandalizi, wataanza kuangalia pesa. Wataacha maandalizi, wataanza kuangalia vitu Mungu alivyowabariki navyo. Sasa hivi havidumu. Tunaelewana eh? Lakini uzima wa milele ndio kitu cha msingi sana kuupata. Na kule tunawahi city, sema haleluya. Tunawahi nini? Kwa hiyo kama hutaki kwenda mbinguni, unataka kukaa hapa kuirisi nchi, hakuna shida, unaweza ukalisi dunia, tutakuacha. Lakini mtu ambaye anataka kwenda mbinguni asubiri vitu viwili. Cha kwanza asubiri awe tayari kwa ajili ya kuondoka. Tunaelewana? Lakini cha pili asubiri hizo baraka ambazo Mungu amesema. Kwa hiyo tutabarikiwa lakini tukiwa tuko tayari. Ina maana hivyo vitu tutakuwa tunasema hicho weka tu, kama ni baraka achilia zilete. Lakini hapa mimi niko tayari kuondoka. Sio kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vya kuvilinda na kuna namna unatakiwa ukae ili uwe tayari. Kwa sababu kama ni heri utaziacha. Na nisikia? Maisha mazuri utayaacha hapa kwa sababu duniani hamna maisha mazuri. Mazuri yako mbinguni. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuamini kwamba duniani hamna maisha mazuri, fuatilia madokta wanavyosema. Ukila sana magonjwa.
Tunaelewana vizuri? Ukila kidogo matatizo pia magonjwa. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Ukilala vizuri tatizo. Ukilala vibaya tatizo. Au hamjasikia? Utaki kulalia godoro linaumiza nini? Linaharibu nini? Mgongo. Ukilala kwenye vilago na kwenye kuna shida. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Yaani duniani hakuna nini? Hakuna raha. Na nisikia ninachosema? Ukila nyama sana tatizo. Usipokula tatizo. Sasa wewe unadhani duniani kipi kizuri? Niambie wewe. Ukitembelea gari tatizo. Ukitembea chini tatizo. Tunaelewana vizuri? Au hamuamini ninachosema? Yaani duniani hakuna raha. Haipo. Yaani labda wewe ulivyotazama, ila mimi nilivyotazama nimeona hamna raha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Niliona mchungaji mmoja anapambana na madokta. Eti sasa Mungu amenibariki alafu mnaniambia nipunguze kula nyama. Hizi baraka zote natumia kufanyia nini? Hivi akasema hivi nyie madokta mna akili timamu kweli? Saa nyingine mnakuwa hamna akili. Tunaelewana vizuri? Akasema eti madokta wanakuwa hawana akili. Kwa nini? Kwa sababu unaniambia nisile nyama na Mungu amenibariki hivi, sasa hizi baraka natumia kwenye nini? Maana ndo kwenye vitu vizuri labda ndio nyama. Si ndio hivyo wanangu? Utakula vitu soft soft. Hivyo hivyo utasikia vinaleta madhara. Madokta wakianza utasikia vinaleta ukipata kashida kidogo hiki unakula sana, umezidisha nyama wewe. Punguza kula nyama. Ukila utasikia umekula sana wali, punguza wali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kitu kina madhara duniani. Kama uamini shauri yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunawahi mbinguni. Kule ndo tunaenda kukaa. Kule Biblia inasema ni raha milele. Unanisikia ninachosema? Ni raha, hakuna kula kwa jasho. Kule hakupo. Hii ni adhabu duniani tunaitumikia ya kula kwa jasho. Hivi unajua kula kwa jasho ni adhabu? Ujui? Hiyo ni adhabu. Tunakula kwa jasho kwa sababu tunatembea kwenye adhabu. Na nisikia? Lakini tukiondoka hapa, ndo maana Mungu anasema ng'ang'ana, enda mbinguni. Tunaelewana vizuri? Kule anasema hakuna jua wala mwezi, taa ya mwanakondoo ndo inayomulika. Yaani kule muda wote ni raha tu. Na nisikia anachosema? Hivi vitu vyote Yesu ndo Mungu ndo aliyeviandaa hivi. Maisha haya ndo aliyeyatengeneza. Anaweza kutengenezea ya raha kabisa. Na nisikia anachosema? Kule kazi iko hii, kumsifu Bwana. Na ninapopenda kusifu, niliomba hii ninasema leo ni mara ngapi? Mara ya tatu, si ya nne, ya ngapi? Nisema nikifika mbinguni naomba wanipatie maiki nikasifu. Sema amen. Haleluya. Kwa sababu hakuna kitu napenda kama kumsifu Bwana. Hakuna raha ukikaa kwenye wingu vizuri, network za kimbingu zikikukamatia vizuri, alafu na Roho Mtakatifu akaja akajaa kwenye kinywa chako, alafu akijaa kwenye kinywa chako analeta muunganiko wa wewe na biti. Unanisikia? Wewe na kinanda. Mbinguni viko vinanda, sio kama mnajua. Tunaelewana vizuri? Na wako wapigaji ambao wewe hujui. Unanisikia? Ngoja niwaonyeshe kitu kimoja. Yaani Mungu alikuumba ili umwabudu, na ndani ya kichwa chako aliweka eneo la kuabudu. Tunaelewana vizuri? Tulia kidogo, sikiliza hiyo beat kidogo. Unaisikiaje? Tatizo huko kwenye uwepo, huku moyo unaanza kama una change. Tunaelewana vizuri? Yaani huku moyo unaona kama kuna kitu kinaanza kusogea. Sisi ambao tuko rohoni na tunaopenda kumwabudu Bwana. Nyie ambao hampendi hii inakuwa kama naongea vidudu si gani hamuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie Mungu ametengeneza. Utaenda mbinguni, utamsifu, utamwabudu dakika zote. Unasema wewe ni mtakatifu Bwana. Haleluya.
Biblia inasema tutauimba wimbo wa Musa. Halo. Wimbo wa Musa ni wimbo wa ushindi, wa kushinda duniani, kushinda shida, tabu. Yaani kuna raha zaidi ya vile unavyopataga raha hapa duniani. Unajua hizo raha unazozisikia saa hizi, hebu tuelewane vizuri. Naomba mkae rohoni, mnisikilize na mtafakari. Halo, nasema hizo raha mnazozipataga mmezikumbuka? Hebu fumba macho. Naona mnaniangalia mnashindwa kuitikia. Nasema hizo raha mnazoziona hizo. Tunaelewana vizuri? Hizo mnazosema raha, unanisikia vizuri? Nani aliyezitengeneza? Kwa hiyo hizo raha Mungu ndo aliyezitengeneza. Sijui tuko sawa? Sijui tuko pamoja? Sasa kule kuna raha zaidi ya hizo zingine amezitengeneza ambazo huzijui. Wanangu, tunaelewana? Mzee, unanielewa? Kule hamna kuzeeka. Ni raha mwanzo mwisho. Lakini tukifika mbinguni kweli tutajuana. Ila kule hatutakuwa tumeoana sasa. Itakuwa over. Mambo ya kuoana duniani. Sasa ukaanza kung'ang'ania mke wangu. Kule hiyo biashara haipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kinachosababisha huku useme mke wangu mke wangu nyingi kwa sababu ya mwili ulio nao. Na Mungu anasema tutapewa miili mipya. Ukipewa mwili mpya huwezi tena kumjua mke wako. Sema amen. Kwa hiyo hata hizi raha Mungu amezitengeneza kule zipo zaidi ya hizo, ni furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja, hamjajua vitu vitamu. Mbinguni Biblia inasema tutakula karamu ya mwana kondoo. Maana yake kuna misosi imeandaliwa ya kula pamoja na Yesu tukipongezana. Tunaelewana vizuri? Asa mimi sijui ni kitimoto, sielewi. Sijui ni ya kuku. I don't know this. Sijui hiki mimi sifahamu. Mnanielewa? Lakini iko karamu. Unajua, sikiliza. Sio kama tunang'ang'ania tu kwenda mbinguni tumechanganyikiwa. Tumeonyeshwa, tumetazamishwa uzuri ulioko kule. Tumeona hapa ni takataka. Na ukifikiri hata ulioko hapa ni Mungu ametupa. Sasa yeye aliyetupa anasema nimewatengenezea mzuri zaidi. Wewe unashindwaje kukimbilia ule? Mbona vingine mkiona vizuri zaidi, hata nyanya mkienda kununua huko mnadani, mnakimbilia zilizo nzuri zaidi. Nani anapenda kuja kuchagua vitu ambavyo ni vya ovyo? Nani anayependa kuwa mfujufu? Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anataka vitu vizuri bwana. Wewe utamani gari tu nzuri, nyumba nzuri. Kuna mtu anapenda vibaya. Mnashindwaje sasa kuchagua mbinguni kirahisi hivyo? Na sasa kibaya zaidi unaambiwa duniani patakuwa pabaya. Yaani kutakuwa mateso hujawahi kusikia. Mungu atakuwa anatoa adhabu. Hey. Tatizo hamjawahi kuzijua adhabu za Mungu. Yaani Mungu atakuwa anatoa adhabu wakati wengine wanaenjoy huko, yeye atakuwa anatoa adhabu huko. Wanangu niwaambie, ndoa, maisha mazuri, sijui watoto, sijui vitu gani, hivi vyote vinabaki duniani. Unatimiza kusudi la Mungu. Ndio maana ukifa, licha ya kusema na watoto wangu, ukifa na waacha. Sijui kama mnaelewa ninachosema. Ukifa unafanyeje? Unawaacha, unarudi ulikotokea kutoa hesabu. Hii ya kusema watoto, asante watoto ni wako, uko hapa. Lakini ukikata moto wanabaki peke yao na Mungu wao. Na nisikia? Yaani sijui nikuelezeje, vitu vingi ni vya kupita ambavyo havitakiwi vikuharibie muunganiko wako na Mungu. Hayo maisha unayoishi Mungu ndo aliyekupa. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu alijisikia vibaya pale juzi ya kwamba kumbe ninapowatengenezea watu mazingira mazuri wanaanza kuniacha, hawanithamini. Manake kama Mungu ulikuwa unaomba akubariki, amekubariki ibadani ufiki, manake tayari unamkosea. Hicho tu lazima ujue. Na nisikia anachosema? Kama Mungu amekutengenezea mazingira ya afya yako kuwa njema, basi afya yako ikakupa kiburi kufanya vitu vingine, ukaacha ya Mungu, una kiburi wewe. Na nisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka utembee pamoja na yeye hata katika maisha yako. Bora kiharibike chochote kwa sababu ya Mungu, lakini sio umuharibu Mungu kwa sababu ya chochote. Narudia tena, bora kiharibike chochote.
Yaani kitu chochote kiharibike eti kwa sababu ya Mungu bora. Nanisikia eh? Kuliko ukajiharibia mahusiano yako na Mungu eti kwa sababu ya kitu kingine chochote. Hapo unakuwa unajipoteza mwenyewe. Hata ukufa ni fumbo. Unaweza ukang'ang'ania hivyo vitu alafu ukalala leo, kesho usiamke. Niliwahi kutoa mfano, nilikuwa na rafiki yangu mmoja mzuri sana ambaye mpaka leo sijawahi kuamini kama amekufa. Unanisikia? Jioni tunaongea, tunapiga story. Alikuwa ni mtundu sana masuala ya simu. Kwa hiyo alikuwa ni rafiki yangu, tulikuwa tunapiga story, tunacheka vipi, tunataniana. Na akawa ananifundisha vitu mbalimbali kwenye simu, na akaniambia kuna namna aliniambia sasa mimi natengeneza biti za kuimba, wewe si nimesikia unaimba gospel. Nikasema eh. Akasema sawa, nitakutengenezea biti, ninaweza. Nikasema unaweza? Akasema eh. Nikasema kwa hiyo tunafanyia? Akasema nitakutengenezea tu. Nikasema sasa. Akasema lini? Akaniambia sio muda nakutengenezea. Akaenda kulala. Asubuhi napata taarifa amekufa. Hivi unaweza ukaamini? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mzima na afya yake, na ndo ametoka kumaliza form 6. Sema amen. Chuo, alikuwa chuo, yes. Amaliza chuo. Sema haleluya. Sema haleluya. Alafu na baba yake alivyokuwa amejitoa kumsomesha. Alijitoa sana. Na ndo mtoto wa pekee kwenye ile nyumba ambaye amesoma na familia yote kuna mwangalia. Tunaelewana vizuri? Asubuhi wanasema amekufa. Wanasema hamwendi msibani. Nauliza wapi? Wanasema kwa fulani. Msiba kwa fulani. Nani amekufa? Wanamtaja rafiki yangu. Nikasema labda kuna mwingine. Wakasema huyu huyu. Mimi sikuamini. Unanisikia ninachosema? Mimi sikuamini. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Wanangu, kufa ni fumbo, sawa? Hakuna kulingia uhai ulionao, huwa amekupa ni Mungu. Usiache Mungu eti kwa sababu ya maisha yako, hapana. Ni heri ulale njaa. Mungu anasema itakufaidia nini ukapata ulimwengu wote lakini ukakosa uzima wa milele? Ukifa leo hii, nilisema unatoa hesabu. Yaani leo hesabu inaanza kutolewa. Biblia inasema kwamba baada ya kufa ni hukumu. Na nisikia? Bwana Yesu asifiwe. Na kama baada ya kufa ni hukumu, saa ile unakufa tu, mbele yako wanasimama malaika wanaokuelekeza unaelekea wapi, kwa sababu kuna maisha mengine baada ya haya. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Kiburi hiki kina dakika kidogo sana. Haya maisha ya jeuri yana dakika kidogo, na miili yetu isitudanganye, kwa sababu hii ndio inayokufa, ila roho yako haifi. Ndio maana mtu akifa tunasema roho imeacha, maana roho haijafa, ila mwili umekufa. Halo, kuna siku moja niliwahi kuuliza swali hili, nikasema hivi kuna mtu amewahi kujiangalia kwenye kioo na akajiona? Yupo? Yuko amenyosha mkono juu. Ambaye alijiangalia kwenye kioo na alijiona. Ulijiona? Ulijiona ukoje? Wapi hapo? Ulijiona ukoje? Sio kipara unacho, lakini ukoje? Bwana Yesu asifiwe. Watu wameshasahau sura zao. Ukoje wewe? Sura yako ikoje basi nikuulize? Ikoje? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uliona mwili wako au kujiona wewe? Unanisikia ninachosema? Uliuona mwili au kujiona wewe? Hivi unajua binadamu ni nini? Ni roho. Unanisikia? Nyie ni roho. Wewe ukienda kwenye kioo hivi unaona nini? Aya, sawa. Kama unabisha mtu saa ile mapepo yanaongea, sio? Tukachukue kioo tutayaona. Lakini si yanaongea kama anavyoongea yeye. Hata saa hii wewe si unaongea? Nani anayeongea huyu?
Amnielewi? Naona naongea maneno magumu, sio mbaya, lakini ninazungumza habari ya usalama wako. Jiandae kuondoka na Bwana Yesu. Nanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Maisha haya hayadumu. Wako ndugu zako wengine ambao hukuamini na walikufa mpaka saa hii ukikumbuka unasema jamani, yule baba alikufa kweli. Unarudi unasema jamani, yani yule rafiki yangu kweli alikufa. Hivi ndio simuoni tena. Nilikuwa namsikiliza mzee Mwakasege, anasema alikuwa na rafiki yake ambaye walikuwa anacheza naye kumfu, na hivyo walikuwa wamemaliza chuo. Wamemaliza chuo, lakini wakawa sasa wanakaribia umri wa kuoa umefika. Sasa huyu rafiki yake akawa ameenda kuonana na mke, niseme na mpenzi wake, ili wafanye process za nini? Za ndoa. Ndo amemaliza chuo kabisa na ndo ameajiriwa. Tunaelewana eh? Sijui kama nimenukuu sawa sawa. Anasema ndo ametoka tu kuajiriwa, hajara hata mshahara wa kwanza bado, na ndo anafanya promise za kuoa na mpenzi wake. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Alipotoka kumchukua mpenzi wake, wanaagana, yeye arudi kwao sasa ili mambo yakaendelee. Akiwa na pikipiki akagongwa na gari akafa. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema wakampigia simu Mwakasege, wakamwambia rafiki yako fulani amekufa. Alikataa, alisema hajafa. Walimwambia amekufa, aligoma. Wakamwambia twende msibani, anasema nilikataa. Nikasema hajafa. Anasema sikuamini. Manake muda huo anapita, akamwambia lo, alipitia kwenye geto lake, anasema akamwambia sasa naacha vitu vyangu hapa kwa sababu nitarudi tena, kwa hiyo wewe nitunzie. Anasema sawa, safari njema bwana. Akaenda kukutana na gari. Destiny ended. Hatima yako imeisha. Alafu hapo kulikuwa na mipango. Kuna mtu mmoja aliimba wimbo unasema hivi, borenge ukukenda. Jamani, wewe tu kwanza usipojitazama alafu ukaizalau hali ulio nayo, ukaitamani ijayo, hauwezi kufika mbinguni. Lazima uzalau kwanza ulivyo. Jione kwamba wewe ni wa kupita. Muda wowote unaweza kupita. Lakini una maisha mengine baada ya haya. Kitu kimoja, roho huwa haifi. Sijui kama mnafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Roho haifi. Kwa maana mtu hata akigongwa na gari, akifa hapo hapo, anakuwepo naye hapo hapo. Anakuwa anawashangaa. Mnapolia amekufa, yeye anawaambia we, mimi sijafa, mbona niko hapa, ila akiwashika hashikiki. Unanisikia eh? Sasa anajiuliza afanyeje awaambie kwamba niko hapa. Unanisikia? Kwa sababu first stage ya kwanza roho inaacha mwili, kwa unaweza kukaa pembeni. Wewe halisi unakaa pembeni, ila kwenye ulimwengu wa mwili haupo tena. Sijui kama mnafahamu hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu watakuwa wanalia saa nyingine, wewe unawanyamazisha. Unasema we mama Kori unalia nini? Mbona niko hapa bwana? Analia. Anasikitika. Akifanya hivi kuwashika anasema, oh, kumbe siwashiki bwana. Inawezekana kweli sipo kule. Tunaelewana eh? Alafu baada ya hapo ndipo njia zinafunguka. Unaelekea wapi? Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaelewana wanangu? Lazima tuwafunulie katika roho tumeona. Ndio maana katika roho unaweza ukaenda, katika roho unaweza ukarudi. Ngoja nikwambie hivi, ukiota ndoto unatembea na mwili umelala. Hivi unajuaga hiyo hali inakuaje? Kuna mambo yanafanyika kabisa unayafanya. Twende sawa, twende sawa, nisikilizeni vizuri. Kuna mtu ulikuwa unapigana naye ndotoni, alafu asubuhi akusalimii. Na wewe kihalisia ulikuwa umelala. Hii ya kupigana na leo tunanuniana imekuaje? Unasema usiku nimempiga sana. Ni namna ipi? Roho yako ipo siku itaacha mwili. Huko ndotoni utabaki huko huko.
Hautarudi tena hivi. Sio kama mnaelewa. Nirudie tena. Nasema hivi, kuna muda roho yako itaacha mwili. Huko ndotoni utabaki huko huko. Hautarudi tena. Maana ile ndoto itakuwa ni ndoto ile inaendelea. Haurudi tena. Itakuwa ndo maisha yako ya huko tayari. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wanasema watu wamewachukua msukure. Maana kuna namna ambayo shetani anaweza kaifanya kukubadilisha katika ulimwengu wa kawaida akakuweka kwenye ulimwengu wa roho. Ila ukiwa haujaondoka kwa muda wako bado, kwa sababu huwa hazifunguki njia kama muda bado. Unanisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha unaweza ukayaishi huko, njia yako itafunguka mpaka wakati uliokusudiwa. Kwa hiyo utakuwa unamtumikia shetani kwa namna ile ambayo yeye anataka. Ukipata neema ya Mungu unarudishwa kawaida. Kwa sababu saa nyingine ule wa pale walichezesha kikawa ni kiini macho. Mazingaombwe ndio uchawi huo huo. Sijui kama mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Haleluya. Mnadaka vizuri. Sasa sijui naongea nini haya. Mimi nitaka niende kwenye point ili mjiandae. Naanza kuongea hivyo vitu. Bwana Yesu, ndio mtajiandaa vizuri ati? Ila kweli mtajiandaa vizuri. Usipojua unakokwenda, huwezi kujua ulikotoka. Usipojua unachokihangaikia, utafanya kazi bure. Na nisikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umeona nini mbele yako? Unapiga mbio hizo kwa ajili ya kitu gani? Kuna kitu gani umeona? Tunamfuata Yesu, anasema maisha mapya yapo ndani yake. Maisha mapya yako ndani yake. Anasema toka nimempata Yesu sijapata maisha mapya. Nyosha mkono juu. Nataka nikuelekeze hapa. Kila mtu amepata maisha mapya. Maisha yako kabla yalikuwa ni maisha ya dawa. Tunaelewana vizuri? Maisha yako kabla yalikuwa ni maisha ya magonjwa, yalikuwa ni maisha ya mateso, yalikuwa ni maisha ya kuminywa na wachawi, yalikuwa ni maisha ya kuhangaika. Ulipompata Yesu umesahau dawa, umesahau hospitali, umesahau si vitu gani, umesahau kila kitu. You are walking free. Unatembea huru. Si ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Unakula vizuri, unashushia na maji ya baridi. Sema amen. Wakati ule hata wakikupa nyama ya kuku ulikuwa unaona takataka. Vinono vingi vilikuwa vinakuja, lakini vilikuwa havikupi afya kama Yesu alivyokupa afya. Sema amen. Sema haleluya. Maisha mapya ndani ya Kristo ni halali, ni hakika, ni kweli, yapo. Mnanisikia eh? Sasa baada ya haya tena yako mazuri zaidi. Halo. Ndio maana hatukuweka jeuri ya kumtumikia Mungu kuja kwenye uchungaji, hata kama maisha yanatupigaje, tulikubali. Kwa sababu kuna mahali tumeambiwa hatuendi tukikataa kufanya kazi yake. Kwa hiyo na sisi kule tunakutamani. Kama ni rahisi kuwa mchungaji, hebu na wewe nenda basi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia ninachosema? Leo hii eti nasikia mchungaji alicheza biko, si alicheza kitu gani, akapata milioni 100 akaacha uchungaji. Alafu sema huyu alikuwa mchungaji, hajui anakwenda, hajui anachokifanya, haelewi. Na nisikia anachosema, na hakuitwa, alijiita. Kwa maana haoni majuto yoyote. Hivyo nadhani ukiitwa na Mungu inakuwa ni kizembe hivyo. Kuna vitu unavitumikia kabisa, mwili unakataa, maisha, yani hali yako inagoma, lakini unalazimika kwenda kufanya kwa sababu unatamani upate kitu kutoka kwa Mungu. Na nisikia Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Paulo baada ya kumjua Yesu anasema kila alichowahi kukifanya anahesabu kuwa ni hasara. Yaani alikuwa anapita kwenye hasara, anahesabu ile iliyopita yote ni nini? Ni hasara.
Wanangu, tunaelewana vizuri? Sikiliza, labda nikufungue macho, nikufungue akili, masikio, kila kitu. Sawa? Hapa duniani tunapita. Na ukimpokea Yesu unalo tumaini la maisha mengine mazuri. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwamba kuna mambo mabaya yanaujia ulimwengu. Hata sasa unaona tumetetemeshwa na vitu vichache vichache hapa. Ilikuja tu corona kwanza ikatutikisa. Na nisikia anachosema? Ikatuyumbisha, tukakata tamaa ya kuishi. Lakini tulikuwa tunajua tunaenda wapi. Na tamaa ya kuishi ndio tumeshakata sasa. Lakini tunaenda wapi? Kwa sababu muda mwingine unaposema bora nife, uwe unasema bora ufe, unajua unaenda wapi. Kwa sababu ukisema bora nife na hauelewi unaenda wapi, bora ubaki. Mimi nakushauri labda utapata neema ya kubadilika kuliko kule unako kukimbilia. Mnanisikia ninachosema? Maana unako kukimbilia ni kubaya, hakuna hata maji ya kunywa. Haya ya baridi haya hayapo. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hiyo kufa unayotaka hiyo ni hatari sana. Ni hatari. Ni hatari. Mwanangu, yani vitu ambavyo vimesimama kutuua ni vingi kuliko kawaida. Unanisikia? Wamama, pakufa ni pakubwa sana. Ulikuwa unasafiri tu kwenye gari, umekata moto. Gari imepata ajali. Nikasafiri kwenye ndege, imepata ajali. Hakuna aliaga nyumbani, alo naenda Dar es Salaam nitarudi wiki lijalo. Tunaelewana vizuri? Kumbe ndio mwisho wake. Unanisikia? Unaweza lala kwenye nyumba kama hivi, usiku ukapita upepo, haya matofali yakafanya hivi. Unanisikia anachosema? Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unatembea barabarani, gari ikakata breki. Yaani ulikuwa unatembea sui ikapiga radi. Ikaondoka. Yaani ni vingi. Yaani ni vingi, ni vingi, ni vingi, ni vingi, hata nashinda nielezeje. Vya kutuondolea uhai ni vingi sana. Tunalindwa na Mungu kwa sababu anataka tufanye kazi yake. Ametupa maisha mengine. Analinda kile kilichoko ndani yako. Utatoka hapa utasikia huko ajali, sio imefanyaje, watu wameendaje? Wametoka wawili, hajatoka hata mmoja. Wewe unasafiri unarudi. Mungu analinda kilichoko ndani yako kwa sababu hujamaliza kazi yake na anakusudi na wewe. Lakini wewe sio bora kuliko wale. Unanisikia? Kuna kitu tu umepewa, sema neema. Neema ndio inayotutofautisha. Neema ndio inayofanya mwingine awe salama, mwingine afe. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Na neema inapatikana katika utumikiaji Mungu. Namna unavyomtumikia Mungu ndiko unapata neema. Sasa unasema wale wengine inakuwaje? Kuna watu huko nje ni watenda dhambi, lakini wanaweza kujitoa kuliko hata wewe. Mungu anawapa neema. Wanaweza kufanya mambo mengine mazuri kuliko hata ya kwako. Mungu anawapa neema. Wakishindwa kuitumia ndipo wanaenda motoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi kujiona mjanja katika hayo. Sema amen. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo Mungu anasema tujiandae. Kaa tu mkao wa kuondoka. Hapa duniani wanangu sio petu, sio pa kudumu. Unanisikia? Unajua kwa nini wewe maisha yako yanakuwa ni magumu? Hapa sio kwako. Mnanisikia ninachosema? Nasema hivi, kwa nini utafutaji wako wa hela wewe ni mgumu? Kwa sababu uko kwenye eneo la watu wenye nalo wanafanikiwa, wewe sio kwako. Hamnielewi? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema sisi ni wapitaji. Kwa hiyo vile ile portion yetu tunamtegemea Mungu. Lazima tuwasiliane na Mungu. Tunaishije sasa kwenye hii safari? Tunaendaje? Ndio maana wengine wanaendelea, wewe umekwama. Kwa sababu wewe sio kwako. Wewe unamsubiri Mungu. Na nisikia anachosema? Wengine wanamsubiri shetani na wako lazima kumtumikia. Hata akisema toa mtoto wako wa kwanza, anatoa vizuri.
Sio kama wewe unavyolaumu, we mtoto, hey. Huyu huyu nilibeba miezi 9. Lakini mwenzako anasema chukua au nikuongeze na mwingine. Alafu kesho anamiliki magari mengi, anatembelea gari zuri. Hello, anatembelea gari zuri, unamtamani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wewe 200 yako hiyo safi kabisa, maharage safi na ugali nguna, na mboga za majani ongezea hapo Chinese yenye mafuta peke yake, na ugali nyosha na miguu, kavute na maji kisimani, jaza kwenye glass. Unaelewana vizuri? Haleluya. Kaa hapo kwenye mkeka, nyosha na miguu yote miwili. Haleluya. Kula mwenyewe hapo, shushia na maji yako, unajamba na kujamba. Maisha yanasonga. Sema amen. Haleluya. Usitamani hivyo vingine mnavyovikurupukia vinawamaliza. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Safi, maisha yako yanaenda na Yesu wako na mbingu utaiona. Yule tajiri alibaki anatetemeka, anaungulia kule kuzimu. Huyu amekaa mbinguni kwenye kifua cha Ibrahimu. Anamwambia, wewe duniani ulikula raha, huku kula mabaya, teseka. Na mimi huku ndo zamu yangu ya kula raha. Akasema, naomba basi muwapelekee taarifa nyumbani, mwambie wasije huku niliko kuwa, wasiishi maisha niliyoishi mimi. Akasema kama hawasikilizi wachungaji walioko kule, kina Musa, wa kina nani ambao wako kule, shauri yao wasiwasikilize, watakiona cha mtema kuni. Bwana Yesu asifiwe. Akasema basi sawa Lazaro, chovya basi kidole hapo kwenye hayo maji, nidondoshe na mimi niburudishe ulimi. Hata tone hili. Wewe unavyokunywa maji huku maglasi mangapi? Jagi zima. Haleluya. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Mwanangu, kuna maisha ambayo tukiyakosa utatamani hizi siku zijirudie. Utatamani ibada ya namna hii ijirudie, utubu, upige magoti, ulie, mwambie Yesu nisamehe. Kwa sababu walioenda huko hakuna ambaye hatamani kurudi. Wanaomba dakika moja waje wahubiri injili. Sijui kama inawezekana. Alafu mlioko mnaleta shida. Yaani ukifa leo hakuna cha sijui mwanani, sijui kutoka wapi, sijui kamefanyeje, ni wewe peke yako unatoa hesabu mbele za Mungu. Alafu yule mume wako anasogeza mwanamke mwingine, anaanza kukusimanga, yani huyu nilikuwa simuelewi, bora hata amekufa. Na yule aliyebaki anaanza kutesa na vitoto vyako. Una jeuri, utakuja kufanyaje? Utarudi kuviletea shida, kusema nitampiga. Mzee alisema akifa mke wake asiolewe, akiolewa atafufuka. Haipo, kafufuka uone kama unaweza. Haleluya. Shetani mwenyewe kufa anaogopa kwa sababu kufufuka hawezi. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Ni Mungu peke yake anaweza kujigawanya. Unanisikia? Haleluya. Akafa kabisa hivi kama mwanadamu, akabeba nafsi ya kibinadamu, akafa na akajifufua. Na kibaya zaidi Mungu aonyeshe uwezo. Hivi ngoja nikupe siri moja. Sema nipe siri. Nikujulishe kitu kimoja. Hivi nadhani kufa Yesu msalabani, ule mlolongo wote nani aliratibu? Lakini usisahau Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni Mungu sio? Ndio aliratibu sio? Kwamba itakuwa hivi na hivi na hivi. Ndio maana Yesu aliona mapema. Akasema ikiwezekana kikombe hiki. Unaweza ukasema kama hujakiona. Kwa sababu angekuwa hajakiona zinapoanza vimbo, akasema, hey, mimi sikujua kama ndio hivi we. Hey, hey. Mimi sitaki kama ndio hivi hapana. Lakini aliona mapema. Mnanisikia?
Aliona zile fimbo zinatoka na nyama. Alihisi maumivu kabla hajayahisi. Yaani alipewa kipimo kizima mpaka alitoa machozi ya damu. Hapo hajafika bado, lakini alilia kwanza. Akasema Mungu ikiwezekana. Yaani alianza kujitetea kabla hajakifikia, kwa sababu tayari aliona. Unanisikia anachosema? Kwa ule mlolongo uliwekwa na Mungu alisema wataweka jiwe kubwa. Biblia inasema walibiringisha jiwe kubwa ambalo hawezi kutoa mtu hata mmoja, hawezi. Wale wanafunzi waliwahesabu wakajua hawa wanafunzi wanaweza wakaja kulitoa. Tunaweka ambalo hata wakija sita hawatoi. Tunaelewana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakaliweka pale. Alishuka malaika. Sema amen. Akaliviringisha tu hivi. Wakalikalia. Akamtoa bwana mkubwa mle akasepa. Alafu wao wanakuja kirikiti wakina mama, safi sana. Mkiwa na haraka za namna hiyo safi. Ila hizo zingine mnaharibu. Tunaelewana eh? Hey, mnamtafuta nani? Sasa tumekuja asa hii. Huyo hayumo humo, ashafufuka. Amefufuka kama alivyowaambia. Wakaanza mbio kwenda kuwapasha habari kina Petro. Bwana Yesu asifiwe. Na kina Thomas mbio mbio kwenda kuangalia. Wanafika pale wanakuta kweli hamna, jiwe liko pembeni. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Hayo yaliratibiwa na Mungu mwenyewe. Hata kuishi kwako duniani kumeratibiwa. Ndio maana tunang'ang'ana na wewe kukurudisha kwenye laini. Shetani anasema hakuna, siachi. Anasema rudisha, anasema siachi. Ameng'ang'ania. Kwa sababu kwake anaona fedhea, alafu anaona utaenda mbinguni. Yaani kinamkwaza hicho cha nyie kwenda mbinguni. Kinamkwaza shetani kupita chochote unachofikiri. Si kama mnanisikia ninachosema. Simama hiyo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ibada hii nzuri. Shukuru Bwana mahali ulipo kama umeelewa. Asante kwa kuwa Mungu uko pamoja nasi na umetufunulia siri hizi. Yesu, tumesema namna ambavyo ulitaka tuseme, umetusaidia. Ninaomba sasa Bwana Yesu neno hili likawe ni dawa ndani ya mioyo yetu na likatufungulie macho yetu tuweze kuona lile kusudi lako na yale yaliyo mapenzi yako. Hatuhitaji kubaki duniani hapa, bali Mungu tunahitaji neema yako itufunike na kutufikisha mahali unataka tufike, na hata tupate neema na kibali na utayari wa kuondoka siku yako, e Bwana. Asante Yesu kwa kuwa umesema na mimi, umesema na yule mama, umesema na kila mmoja mahali hapa. Yesu, umetufungulia fahamu zetu. Yesu, umetujulisha yote ambayo umetaka tuyajue. Umetufikirisha watoto wako. Ninakurudishia sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu unaishi milele, ni Mungu unatawala. Yesu, asante kwa yote. Ninaomba neno hili Bwana Yesu likakae ndani ya mioyo ya watoto wako, wakapate kutafakari na kujitafakari, wakafikiri na kujifikiri kwa damu ya Yesu Kristo, ili waweze kusimama katika njia iliyo sawasawa, waweze kukutumikia kama ambavyo Mungu umekusudia. Bwana Yesu, ninaomba neema yako, ninaomba nguvu zako ziwe pamoja nasi, na wewe utusaidie Yesu tuweze kutumikia, tusaidie tuweze kusimama na wewe sawa sawa na makusudi yako. Katika jina la Yesu, pokea sifa Mungu Mwenyezi, pokea sifa Bwana majeshi. Wewe ni Mungu uliye hai, ni Mungu mwenye nguvu. Asante kwa wema wako. Kasoma ya ndarababos. Amen. Yes. Ukifika nyumbani vile unaelewa, mwambie.